Jinsi pendo lilivyokuu, jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu, kwalitufanyia wokovu wa Kalvari. Jinsi pendo lilivyokuu, jinsi pendo lilivyokuu, jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu wa Kalvari.
Ule wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Yohana Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palikuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa ya mienge na silaha. Basi Yesu ali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, "Ni nani mnayemtafuta?" Wao wakamjibu, "Ni Yesu Mnazareti." Yesu akawaambia, "Ni mimi." Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, "Mnamtafuta nani?" Wakasema, "Yesu Mnazareti." Hili ndilo neno la Mungu.
Nimpe zawadi gani mwana wa Mungu? Nimpe zawadi gani mwenye upendo? Nimpe zawadi gani mwana wa Mungu? Nimpe zawadi gani mwenye upendo? Yesu alitaka
Linalotuongoza linasema Yesu Kristo aliteswa na kufa kwa ajili yetu. Yesu Kristo aliteswa na kufa kwa ajili yetu. Na jambo ambalo ningependa uende nalo nyumbani ni ili kwamba Yesu Kristo aliyeteswa na kufa kwa ajili ya dhambi zangu na zako, tunaitwa kukubali kazi hiyo ya msalaba ili tuweze kukombolewa. Kosa la Yuda ni hapo tu, hakwenda kwenye toba. Hakwenda kwenye, kama ambavyo inawezekana watu wengi leo wanakosa, hata wakiambiwa makosa yao hawaendi kwenye toba. Wanajishika na haki yao wenyewe. Kilichomsaidia Petro moja tu, toba. Ndiyo ilimsaidia. Alipogundua baada ya jogoo kuwika amemkana Yesu mara tatu, alikwenda kulia kwa uchungu na akitubu akimwambia Yesu amsamehe. Na kwa sababu ana moyo huo mwepesi wa toba, Yesu atakapokuja kufufuka atamuimarisha tena mara tatu. Petro, unanipenda? Anajibuje? Ndiyo Bwana, nakupenda. Amuuliza mara ya pili, Petro, wanipenda? Ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Anamuuliza mara ya tatu, Petro, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote. Bwana asifiwe. Alimsaliti mara tatu, amerudishwa kundini mara tatu. Na ndipo katika ule ufunuo wa kwamba amemjua yeye ni Kristo, anajenga kanisa lake ambao wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Ye Yuda ameenda kufa zake kwa sababu hakuwa mtu wa toba. Wapendwa, toba ina nguvu ya kuturejesha tena kwa Bwana. Toba ina nguvu ya kuturejesha tena kwenye utakatifu. Toba ina nguvu ya kuturejeshea vitu vilivyoharibiwa katika maisha yetu. Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja siku za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Toba, mwambie jirani yako, toba ina nguvu ya urejesho. Na kifo cha Yesu hakihitaji kitu kingine, kinahitaji watu watubu, wamwamini yeye, waiamini kazi ya msalaba. Toba, toba, toba. Kwa nini ni lazima tutubu? Tumeibeba asili ya Adamu aliyeacha kutii mapenzi ya Mungu. Kwa kutokutii kwake wote tumeingia kwenye hatia. Kwa hiyo tuna dhambi ile ile aliyotenda Adamu, japo na nyingine tumeongeza. Kwa sababu ya Adamu wote tunayo dhambi. Ndio maana katika ubatizo tunasema Adamu wa kwanza azikwe, mtu mpya aonekane twakusii. Amen. Lakini kwa kumwamini Yesu Kristo tunabeba asili mpya, asili ya watakatifu. Kwa kuwa Yesu ni mtakatifu, anatubeba na sisi kwenye utakatifu huo. Asili ya Adamu ni dhambi na wote tumeingia dhambini. Asili ya Yesu ni utakatifu, tukimwamini sisi wote tu watakatifu. Si kwa sababu tuna matendo mema 100%, lakini kwa sababu tumemwamini Yesu. Na Yesu ndiye atakayesimama mbele za Baba yake aseme, Baba, huyu ndiye niliyemfia pale msalabani, astahili kupokea uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kumwamini Yesu nayo ni kubwa. Toba, alafu kumwamini nani? Yesu Kristo. Ukimwamini na kuitii kazi ya msalaba, wewe ni mtakatifu. Si mtakatifu kwa kuwa umeweza kutenda matendo mema 100%. Ni mtakatifu kwa sababu Yesu ni mtakatifu. Maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo ukijishika na matendo mema 100% lakini humwamini Yesu, ni kazi bure. Matendo mema hayamfanyi mtu kuwa mwema maishani, lakini mtu mwema anaweza kufanya matendo mema kwa kuwa yanatokana na huyu Yesu Kristo, na haya yanaleta matunda makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumwamini Yesu, tufanye toba, tutakuwa tumerejea kwenye hali yetu ya zamani, ile ya mahusiano yetu na Mungu. Bila shaka mnajua Mungu alikuwa anakwenda bustanini kuzungumza na Adamu ala adhuhuri, Biblia inasema. Lakini anapokuja mara hii Anakuta Adamu hayuko pale alipomwacha. Ameondoka kwenye position. Position ni mara mbili. Maana yake ile ya kwanza ni kweli ameondoka kimwili bustanini, akakimbilia pembezoni mwa bustani. Lakini ameondoka kwenye utakatifu ambao Mungu alimwacha nao, unaostahimili kumuona Bwana. Mungu ni mtakatifu. Hebu sema Mungu ni mtakatifu. Hachangamani na dhambi. Na kwa kuwa hachangamani na dhambi, Adamu amefanya dhambi, hana ujasiri, hana nguvu, hana uwezo wa kukaa tena mbele za Mungu, lazima akimbie. Na Mungu akajitenga na mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Lakini kwa ajili ya huyu Yesu Kristo, kwa ajili ya utakatifu wake, kwa ajili ya kutimiza masharti yote ya kitakatifu, ametuvuta tena kwa Mungu. Tumerudishiwa tena ile nguvu. Tena tukarudishiwa mara mbili. Pazia la hekalu lilipasuka, kwamba sasa si tu kuhani mkuu, wewe unaweza kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Bwana asifiwe. Ni kipawa kikubwa sana ambacho Yesu ameturudishia. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hicho kilichopotea ni mimi na wewe. Tunaombwa au tunaagizwa sasa tupatikane, turudi kwa Yesu. Na kupotea kwetu kuko katika Rumi 3:26 anaposema, kwa sababu wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Kumbe hata kuhesabiwa kwetu haki ni bure. Na bure hiyo kuna mtu amelipa gharama hizo zote za makosa yako, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Lakini ukisoma katika Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amezichukua huzuni zetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mtu mwingine anapigwa, alafu mimi ndiye ninayepona. Kazi yangu ni hiyo moja, kumwamini huyo mtu. Anaitwa nani? Yesu Kristo. Na Petro 1:18-19 anasema, nanyi mfahamu mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Yesu Kristo. Damu ya Yesu imekuja. Kwa nini mtu afe? Damu ya Yesu. Kwa nini damu? Mungu ni wa historia. Unaikumbuka damu ya Misri? Unaweza ukaikumbuka damu ya Misri? Bwana asifiwe. Unaikumbuka damu ya Misri? Iliwaokoa wana wa Israeli. Jambo la upuuzi tu. Wakorintho wa kwanza 1:18 anasema, kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Pale Misri waliambiwa tu jambo hilo la kipuuzi, paka damu ya mwana kondoo kwenye muhimu wa mlango. Alafu malaika wa kuangamiza, malaika wa kuua atakapopita ataiangalia damu. Akiiona damu, nyumba hiyo imesalimika, hata kufa mzaliwa wa kwanza wa mtu, wa nyama na kadhalika. Waliopuuza jambo hilo dogo la kupaka damu, kwao kulienda kilio. Bwana asifiwe. Kulienda kilio kama walipuuza. Waliopaka damu, tone tu la damu kwenye mwimo, walisalimika. Sasa naitafuta hiyo damu. Wakaja katika mlima Sinai, Mungu akaimarisha agano lao kwa kuwapa amri ngapi? Amri ngapi wapendwa? 10. Anaimarisha lile agano la damu kule alilofanya nao, kwamba ninyi ni watu wangu. Kwa kuwa ni watu wangu, Adamu alinikosa, sasa fuateni sheria hizi muendelee kuwa watu wangu. Na ndipo wakaendelea kuwa watu wa Mungu, na Mungu alitaka kuanzisha pale kazi yake ya kuja kumpata Yesu Kristo, ambaye pia tutaipata damu ya Yesu itakayotukomboa sisi tutakaomwamini. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu, damu ya kondoo imeisha. Tumeimba mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu Chinjwa msalabani, wavu